Mtazamaji wa Mwananchi Digital, leo tuna star fundi wa mpira, mshambuliaji Danny Mrwanda ambaye ashawahi kupita Yanga, Simba na sasa anakipiga Ken Gold. Ameitembelea Mwananchi, ana machache ya kuzungumza nasi. Karibu mtazame. Kadani, karibu Mwananchi Digital.
Asante sana, nashukuru sana, nashukuru sana kwa kuwepo hapa, ni faraja.
Pole na majukumu yako.
Asante sana.
Vipi soka unalizungumziaje kutoka Yanga sasa ligi kuu, sasa upo ligi daraja la kwanza?
Naam, nafikiri maisha ya soka ni yale yale tu, hakuna tofauti sana. Labda utofauti wake ni madaraja tu, kwamba huku ni championship na huku ni NBC League. Lakini ukiangalia mpira ni ule ule, umeona. Kwa hivyo mimi sioni tofauti yoyote katika hilo.
Kumekuwa na maneno mengi kwamba ligi kuu na ligi daraja la kwanza kuna utofauti mkubwa. Kule kuna ugumu, kule ni piga twende wote turudi wote, lakini ligi kuu kuna mifumo. Hilo lina ukweli?
Yeah, ni kweli inawezekana kwa sababu labda pia kinachochangia zaidi kwa ukuwepo ugumu kwa championship ni kwamba nafikiri kwa sababu ukiangalia kwamba hakuna wadhamini, lakini pia michezo mingi inakuwa haifuatiliwi kama inavyofuatiliwa katika ligi kuu. Kwa hivyo unakuta yule mwenye uwezo wa kupambana basi ndio ataweza kupata points.
Kuna sasa nafasi zishatoka mbili kwamba EF na DTB washapita. Nyie vipi, kulikuwa na ugumu gani mpaka mkashindwa kupanda na mna wachezaji wengi wazoefu?
Yeah, ni kweli. Kwanza lazima tuwapongeze EF na DTB kwa sababu sio jambo rahisi. Sio jambo rahisi, ingawa wenzetu nafikiri walichanga vizuri karata zao kwa maana walipata points nyingi toka raundi ya kwanza. Sisi kidogo raundi ya kwanza tuliteteleka, lakini raundi ya pili tumekuja kuimarika wakati wenzetu tayari wameshatuzidi kwa points nyingi. Kwa hivyo nafikiri tulichanga karata zetu hazikukaa vizuri katika raundi ya kwanza.
Umekuwa umekufuatiliwa sana, mashabiki wengi wanakufahamu Danny Mrwanda yule aliyecheza Simba na Yanga. Vipi maisha yako ndani ya Ken Gold yapoje? Safari yako ya kwanza ni ndo unafika Ken Gold na mechi yako ya kwanza Ken Gold ilikuwaje?
Yeah, ni of course tofauti zipo kwa sababu unapozungumzia Simba na Yanga ni klabu kongwe, lakini pia financially wako vizuri. Kwa hivyo maisha ya Simba na Yanga huwezi kufanisha na Ken Gold. Ingawa mimi nafurahia kuwepo kule kwa sababu kikubwa ni kwamba unapokuwa sehemu unafanya kazi kwa amani na furaha ndio jambo zuri. Mambo mengine ya maslahi yanafuata baadaye.
Ni Mrwanda wa Ken Gold ni wa aina gani?
Yeah, nafikiri Dani ni yule yule siku zote. Nafikiri kwa sababu katika mpira wengi wanasema bwana labda hawa ni wakongwe na nini na nini, lakini mimi naamini sana kwenye performance ndani ya uwanja, kwa sababu anaweza akawa ni kijana mdogo na tunawaona vijana wengi wa siku hizi wadogo, lakini wanashindwa kufanya chochote. Lakini nashukuru kwamba bado naweza nikaisaidia timu, kwa sababu hasa hilo ndio kwa lengo unapokuwa katika timu yoyote ile, kwamba uisaidie iweze kupata points na ipate mafanikio.
Umewapongeza DTB na EF. Neno lako ni lipi kwa sababu ligi kuu ushacheza na wao ndo EF pia imecheza, DTB ndo kwanza anaingia ligi kuu. Neno lako moja kwao.
Ya, kwa upande wa EF nafikiri wale kama ulivyosema wamecheza ligi kuu. Kwa hivyo kikubwa tu kwamba labda washauri viongozi wao, kwa sababu ujue kikubwa ni katika usajili. Ujue ukifanya makosa kwenye usajili ina maana ndio ujue umeiharibu timu yako. Kwa hivyo nafikiri labda wawe makini kidogo katika usajili. Sasa hivi nafikiri sio wakati wa kusajili kwa majina. Mimi nafikiri ni wakati sasa hivi waangalie watu ambao wanaweza kusaidia timu zao. Kuna vijana wengi wana uwezo, lakini kwa sababu hakuna watu ambao wanawapush kwamba wawafikishe katika hizo timu zao, na ndio maana wakati mwingine wanasajili majina ambayo yanakuwa hayana faida kwao. Kwa hiyo nafikiri ni wakati wao kuwa makini katika usajili. Lakini kwa upande wa DTB sina wasiwasi sana kwa sababu uongozi wao ni uongozi ambao pia upo kwenye tasnia ya mpira kwa muda mrefu, wana uzoefu nini cha kufanya, na nafikiri tumeona hata katika champion, wakati wanacheza championship unaona timu yao ilikuwa iko vizuri, walikuwa wanafanya usajili mzuri. Kwa hiyo naamini hawawezi kufanya makosa katika kufanya usajili wa ligi kuu. Kwa hiyo nafikiri ni katika hilo tu.
Turudi ligi kuu, nadhani unafuatilia pia ligi kuu inavyoendelea. Kuna timu 16 msimu huu. Kuna ushindani mkubwa ukiangalia kwenye msimamo, Simba na Yanga ndo wana uhakika wa kubaki ligi kuu, lakini kuanzia namba 3 mpaka 16 pointi zao yani ni wamepishana kidogo sana. Unazungumzaje ligi kwa ujumla? Umeionaje?
Ya, kiukweli mpaka sasa inaonyesha kwamba ligi yetu sasa imekuwa ni ligi yenye ushindani, kwa sababu Unapofikia hatua mpaka sasa hivi imebakia mechi chache kumaliza ligi na bado mtu yoyote anaweza kashuka, ina maana tumekuwa na ligi ambayo ina ushindani mkubwa. Kwa hivyo nafikiri hiyo yote ni kuwapongeza sana wadhamini. Bila hivyo ina maana tungerudi kule kule nyuma. Miaka ya nyuma sio kwamba timu labda zilikuwa hazina uwezo wa kushindana kama hivi sasa, lakini asilimia kubwa ni kwa sababu ya labda timu nyingi zilikuwa hazijiwezi kifedha, lakini kwa sasa kila timu inasajili vizuri, na ukisajili vizuri kama nilivyosema, lazima pia utakuwa na timu yenye ushindani. Kwa hiyo nafikiri ni ligi ambayo sasa hivi kiukweli imekuwa na ushindani mzuri na ni jambo zuri.
Msimu huu tumepata nafasi ya kupeleka timu 4 kimataifa. Mpaka saizi japo ubingwa bado hajapatikana, lakini kuna nafasi kubwa ya Simba na Yanga kwenda klabu bingwa, shirikisho bado. Unazungumziaje hizo nafasi 4 na hizo timu ambazo zitawakilisha nchi zifanye nini tuweze kusonga mbele zaidi ya tunapoishia kila msimu?
Ya kiukweli mimi bado nitasimama pale pale kwenye namna ya kusajili wachezaji, kwa sababu sasa hivi tumeshatoka katika kipindi ambacho wanasema labda timu itashinda kwa kubahatisha. Hakuna. Unapokuwa na wachezaji wazuri, basi una uhakika wa kupata matokeo, na kwenye wanapoenda kucheza mashindano ya kimataifa kule hamna miujiza zaidi ya kuiandaa timu yako, kuwa na wachezaji wazuri wenye viwango, na hasa ukiangalia timu ambazo umezitaja kama Simba na Yanga wakifanikiwa, inabidi tuachane na yale mambo ya kizamani kwamba sijui ni nini, tutafute wachezaji ambao wana quality wanaweza kusaidia timu zetu, kwa sababu sasa hivi ukiangalia kwa Simba ni miaka karibia miwili mitatu wanaishia katika stage ile ile. Tunawaombea kwamba ikiwezekana wafanye vizuri zaidi hapo, na sisi Tanzania tuwepo miongoni mwa timu ambazo zitakuwa zinashindania ubingwa wa mashindano ya kimataifa.
Umeona kikosi cha Simba, umeona kikosi cha Yanga. Kwa nafasi hizo unafikiri Yanga waboreshe wapi na Simba waboreshe wapi ili waweze, yani wana kikosi ndio wamefika nafasi hizo, mmoja wa kwanza mwingine wa pili. Waongeze wapi? Waongeze nguvu upande gani? Yani kiungo, beki wapi kwa upande wa Yanga na kwa Simba?
Hilo siwezi nikazungumzia moja kwa moja kwamba waongeze wapi, kwa sababu nafikiri kwa sababu walimu wako pale na nafikiri wako makini sana kuangalia wapi ambapo kuna mapungufu. Lakini kikubwa ni kwamba labda wajaribu kusajili wachezaji ambao katika kila nafasi angalau wawepo wachezaji wawili au watatu wenye ushindani ama wenye viwango vinavyofanana, kuliko kuwa katika nafasi moja mnamtegemea mtu mmoja ambaye kama akipata tatizo lolote manake timu yenu tena inaweza isifanye vizuri. Nitolee mfano kama Yanga, wana timu nzuri, lakini ukiangalia macho yao wote, wachezaji, washabiki, viongozi, wanafikiria tu kwamba labda mtu mmoja Mayele akifanya kitu fulani basi ndo timu ipate ushindi. Sasa ile ni tatizo na sio jambo zuri, kwa sababu kama Mayele akipata tatizo ina maana tayari mmeshakata tamaa kwamba timu haiwezi kufanya vizuri, lakini anapokuwepo mbadala wa Mayele ambaye labda viwango vinafanana inakuwa kitu kizuri. Kwa hiyo nafikiri wajaribu katika kila nafasi kutafuta wachezaji ambao wana viwango vinavyofanana.
Wachezaji wamekuwa wamepata nafasi za kwenda kujaribu kucheza nje ya nchi, lakini ni mara chache sana ambao, yani wachezaji wachache wanafanikiwa. Mfano kama Samatta amekomaa, Himid Mao yupo huko anapambana, timu inashuka anatafuta nyingine anacheza. Sasa hizi kuna sakata la Msuva, kaenda huko kajaribu, yupo Tanzania mpaka sasa hizi. Unafikiri nini kinawakwamisha?
Unajua wakati mwingi sisi tunapokuwepo hapa nyumbani tunafikiria mtu akienda nje akirudi labda yeye amekuwa labda ni dhaifu, labda kwamba ameshindwa kuvumilia mazingira yale, lakini kuna mazingira ambayo yanakulazimu lazima uanze upya, kwa sababu haiwezekani yani uendelee kufurahisha watu kwamba upo nje wakati kuna namna fulani unaumia, aidha kimaslahi au vyovyote vile, kwa sababu bado ujue haya ni maisha na maisha lazima yaendelee. Hivi ni vitu ambavyo wengi sana sisi wa Tanzania tukiona wachezaji wameenda nje wamerudi, tunawanyoshea vidole kwamba yule pale ameshindwa kuvumilia sijui nini na nini, lakini hapana, lazima pia tuangalie tatizo ni nini linalofanya warudi. Umeona eh?
Ushacheza huko na ulienda ukarudi. Tupe experience, labda nawe ushakutana na yani hivyo ulivyokutana navyo watu wa Tanzania hawajui. Unajua tu watu wameenda huko wamekwama. Lakini wewe sasa ushai kwenda huko na ukakwama ukarudi. Toa ufafanuzi kwamba huko mazingira yakoje, labda maisha huko labda yanakuwa magumu tofauti na Tanzania, au kuna kitu kule mkipati huko mnakipata ndio maana mnarudi.
Yeah, kama
Yaani hicho ndio funguka kidogo hapo.
hapo mimi siwezi kuzungumzia sana kimaslahi. Of course maslahi ukienda nje kidogo huwezi kufananisha na hapa nyumbani, lakini kuna mazingira mengine ambayo yanakulazimisha urudi. Masuala ya ubaguzi wa rangi, mimi siwezi nikasema mtu ambaye umeamua kwenda kupambana kwamba naweza kukutisha ukarudi, hapana.
Mazingira.
Lakini kuna vitu vingine unakuta labda masuala ya kimaslahi. Sisi of course tunatoka huku tunakwenda kule ni kwa ajili ya kutafuta malisho bora, lakini unapokwenda kule tena unakutana na changamoto zile zile. Ni kwa nini uendelee kuumia na wakati uko ugenini? Wakati mwingine unaweza ukawa ugenini kule unakuta wenzetu kodi iko juu, kwa hiyo unakuta mwisho wa siku hata unapochukua ile pesa unakuta Ni pesa ambayo unakuta ni pesa ya kawaida tu, ambayo labda wakati mwingine ukiwa hapa nyumbani unaweza kuwepo katika vilabu fulani fulani ukapata pesa kama ile na ikakusaidia zaidi.
Changamoto gani sasa hizo?
Kwa hiyo unakuta mtu unaangalia mambo mawili, uendelee kukaa kuwafurahisha watu kwamba upo nje au urudi upate kitu ambacho kitakuendeleza. Naweza nikatoa mfano wa Boban. Kuna wakati alikwenda Sweden. Kuna watu walisema sana ameshinda kukaa na nini, lakini pesa ambayo yeye alikuwa anaipata ambayo inaandikwa kwenye makaratasi sio pesa anakuja kuipata mwisho wa mwezi. Na ukiangalia mtu upo ugenini. Sasa unaweza okay, umeambiwa labda mfano dola 10,000 unalipwa, lakini unakuta makato sijui nini na nini na nini, mwisho wa siku unakuja kupewa dola 4,000. Si ndio? Sasa ukiangalia kwa madola 4,000 upo nchi za watu unaishije? Kila kitu ni expensive. Kwa hiyo unaona ni bora uangalie sasa kwamba namna gani ambao unaweza kupata hata nusu ya dola 4,000 au angalau labda zaidi ya nusu kama ipo ni nyumbani au sehemu nyingine. Kwa hiyo nafikiri asilimia kubwa ndio kinachorudisha, lakini hakuna mtu ambaye kama kweli umekaa sehemu mambo ni mazuri yanaenda vizuri, unarudi vipi nyumbani?
Soka letu linakuwa, lakini kwenye timu ya taifa tunadhani tunapoteza namba 9 asilia kama Bocco, Emmanuel Gabriel, miaka ya nyuma walikuwepo hao, lakini sasa yani tumekuwa na vizazi vingi vinatengeneza, yani mawinga ndio wamekuwa wengi sana na viungo wapo wengi sana. Unafikiri shida ni nini? Ni mifumo au ni namna makocha wanavyoandaa wachezaji kwenye mazoezi?
Ya, labda nijaribu tu labda kuzungumzia katika hilo. Unajua unapozungumzia namba 9 au striker asilia, ile wakati mwingine pia ni kitu ambacho mtu anazaliwa nacho. Unajua eh? Kwa sababu ukiangalia kaka zetu wa zamani kama ulivyosema, walikuwa yani wao, yani ni mtu ambaye yani yeye yuko vile, yani yuko vile kwa ajili ya kucheza pale. Na hata ukimpeleka winga si wapi wapi hawezi kucheza. Lakini kama ulivyosema, wakati mwingine labda unasema labda kizazi cha sasa hivi wengi naweza nikasema ni uoga. Unajua unapozungumzia namba 9 wa kusimama pale, pale kuna mikiki mikiki ambayo unahitaji mtu ambaye anakuwa na ujasiri, mtu sio muoga. Umeona, kwa sababu watu wote hujua wanakuangalia wewe katikati pale. Lakini wengi wanakimbilia pembeni kwa sababu pembeni kuna nafasi kubwa ya kucheza. Na wengi wanakimbilia kama hivyo midfield viungo kwa sababu pale kuna nafasi kubwa ya kucheza. Mtu yeyote anaweza kucheza. Leo hii hata wewe mwenyewe ukitrain siku mbili tatu nikikwambia kacheze winga kule utapata nafasi ya kucontrol mpira na kutoa pasi kwa sababu ni pembeni. Lakini katikati pale watu wengi wanapakimbia kwa sababu ni sehemu ambayo ni lazima uwe mtu jasiri. Kwa sababu pale unakuta unapambana mabeki wawili watatu, na wakati huo wewe goli lako ambalo unatakiwa ushambulie wamelipa mgongo. Kwa pale lazima ni mtu ambaye amezoea mikiki na sio mwoga. Labda ndo kitu kinachofanya siku hizi wengi wakimbilie kwenye nafasi hizo za wings na midfield.
Timu ya taifa imepata nafasi tena, inatarajia kushiriki mashindano ya AFCON. Unaipa nafasi gani? Na nini ushauri wako kwa wachezaji ambao watapata nafasi ya kuiwakilisha nchi kwenye hiyo nafasi? Nini wafanye ili na sisi tuweze kusonga mbele?
Ya, mi nafikiri kwanza nafikiri timu sasa hivi ya taifa ina walimu wazuri ambao nafikiri watafanya selection nzuri, kwa sababu kikubwa ni kuangalia ni selection. Selection ikiwa nzuri, naamini kwamba tutapata timu yenye ushindani. Wachezaji tunao wazuri, tuna vijana wengi sana ambao wanapambana. Kwa hiyo nafikiri ni swala tu la selection ikifanyika vizuri, na hilo sina shaka, kwa sababu walimu waliopo ni walimu ambao wanajua kazi yao vizuri. Kwa kikubwa ni kwamba wale ambao pia watachaguliwa waweze kutambua umuhimu wa kuvaa jezi ya timu ya taifa. Sio rahisi, na ukipata nafasi kama ile ni kitu cha kujivunia, lakini huwezi kujivunia bila kwenda kukitendea kazi pale au kuwaonesha watu waliokupa dhamana ile kwamba wewe ulistahili.
Mrwanda, wewe ni mchezaji wa muda mrefu, umecheza na bado unaendelea kucheza. Labda umeplan kustaafu lini?
Ya, mimi nafikiri siwezi nikasema lini nitastaafu kwa sababu kinachomata ni kama nina nguvu then nitaendelea kucheza, na of course vijana wapo ambao wengi wanakuja wakati ambao wao wakionyesha kwamba yani wanatupushi sisi kwamba bwana, sasa wakati wenu umekwisha, watatupush kwa vitendo. Nikiona kwa sababu mpira ujue ni mchezo wa wazi, utakuwa uwanjani unaona kabisa kwamba huyu kijana sasa hivi anakuja vizuri, ni wakati wa kumwachia nafasi. Lakini vijana wengi wa siku hizi siwezi kuwalaumu au siwezi kuwapa shutuma moja kwa moja kwamba asilimia kubwa hawajitambui, lakini pia inawezekana kwa sababu ya malezi walikotokea au background yao, wamekulia katika mfumo gani. Wengi ni wale ambao akicheza mwaka mmoja, mwaka wa pili anapotea. Lakini mimi leo nikiwaambia kwamba nimeanza kucheza ligi kuu mwaka 2001, hakuna mtu anayeamini. Lakini mpaka leo bado nacheza almost ni miaka 20 au 21 sasa. Lakini kuna watu ambao nakumbuka niliwasikiaga Waliingia labda mwaka mmoja, mwaka wa pili, hujui hata yuko wapi. Lakini labda ni pia aina ya maisha wanaoishi, lakini washauri wao. Kwa hivyo nafikiri ni
Ni mchezaji gani ambaye ulianza naye 2001 na bado yupo anacheza kama wewe?
pia hapana, sina kumbukumbu kwa sababu mimi, unajua mimi kwanza career yangu nimeanzia vijijini huko porini huko. Umeona, na haikuwa rahisi miaka ile ujue kutoka mikoani kuja kupata nafasi Simba au Yanga ilikuwa ni jambo gumu sana. Na ukiona umepata nafasi ujue kweli umepambana. Tofauti na siku hizi kuna mawakala, sijui ma scouts na nini. Kwa hiyo vijana wengi, yaani unakuta anaweza katoka tu labda shuleni au kacheza mechi mbili tatu kwenye ndondo, akachukuliwa akaletwa pale Simba Yanga. Na labda hiyo pia ndio inaofanya wanashindwa kudumu muda mrefu. Lakini wengi ambao labda niliwakuta ambao nimecheza nao, nafikiri ni Kaseja tu ambao mpaka sasa hivi yupo, ambaye nilikuwa naye Simba, ndio naona yuko bado yupo, lakini wengine wote walishastaafu.
Ushasema umetoka kijijini huko, safari yako ya kutoka kijijini mpaka kufika hapa ilikuwaje?
Ya, ilikuwa ni story ndefu, ni story ndefu, ni of course kama nilivyosema kutoka kijijini mpaka kuja kufika huku, ina maana kuna up and down, mikiki mingi sana ilipita, lakini nilionekana kwa mara ya kwanza nikiwa FC Arusha. Na wakati huo nilikuwa nahitajika pia na timu zote mbili, Simba na Yanga, lakini bahati nzuri nikasaini Simba. Kwa hivyo ikawa ndo mwanzo wa kuja katika hizi timu kubwa mbili.
Umesema Simba na Yanga ilikuwa nakutaka. Simba alikupa dau gani mpaka ukashawishika kwenda Simba, ukashinda kwenda Yanga, au ni maneno tu yalikupeleka Simba?
Ya, mi nafikiri kama nilivyosema mwanzo, wakati ule kwa sababu mimi nilikuwa na ndoto yangu, na ndoto ilikuwa kwamba sio kucheza tu Simba na Yanga, lakini nilikuwa na ndoto ya kwenda kucheza nje ya nchi. Kwa hivyo wakati ule sikuangalia sana maslahi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba baada ya hizo timu kuja, washauri wangu ndo walionishauri, kwa sababu kama nilivyosema nilikuwa sina experience yoyote kuhusu hizi timu kwamba wanaishije, nini wanafanya. Kwa hiyo washauri wangu ndo waliniambia, bwana, ukitaka kupata nafasi nzuri ya kwenda kucheza nje, anzia Simba, kwa sababu wakati wote ukipata nafasi watakuruhusu. Kwa hivyo ndio ikabidi nianze Simba, na nashukuru Mungu kwamba baada ya kucheza kama miaka miwili nikawa nimepata timu kwenda Rwanda, Polisi Rwanda, ambapo nilikaa Rwanda kwa miezi 6. Tukawa tuna ziara na timu ya taifa, tulikuwa tunaenda Denmark nafikiri, kitu kama hicho. Lakini kule katika wakati tunafanya yale mechi za kirafiki nikiwa na timu ya taifa nikapata timu kutoka Kuwait. Kwa hiyo huo ndo kaanza pia kwa mwanzo wa mimi kwenda kucheza nje ya nchi.
Siku ndo unaenda, yani siku yako ya kwanza ndo unaenda Simba sasa. Ushatoka huko kijijini, unaambiwa sasa leo Simba ndo unaenda kucheza, ndo unaanza mazoezi. Yaani siku yako ya kesho ndo unaambiwa kesho unatakiwa uende kambi ya Simba, unaenda mazoezi. Siku yako ilikuwaje hiyo siku? Yaani usiku wako hiyo siku iliishaje na kesho asubuhi uamke mazoezini Simba?
Ya, ni lazima ujue, lazima kunakuwa na utofauti fulani. Ukiangalia kipindi kile Simba ilikuwa na wachezaji wengi wazuri, wengi mahiri na walikuwa ni mastaa wa nchi. Kwa wakati huo sisi tupo huko mikoani tunawasikia tu. Kwa hiyo unapokutana moja kwa moja na watu kama wale unacheza nao, kunakuwa na, unajua kunakuwa kama na bumbuazi fulani. Umeona? Lakini nashukuru kwamba nilikutana na kaka zangu pale wakina Ulimboka, Emmanuel Gabriel, wakawa ni watu ambao ni wakarimu sana na mimi, wakawa wananipa moyo kwamba usijali, fanya jaribu, fanya moja mbili tatu utafanikiwa basi. Kwa hiyo ikanipa wepesi wa yani kuungana nao kwa muda mfupi.
Umecheza mashindano mengi makubwa ndani na nje. Ni mechi yako ipi yani imekuwekea historia, yani mechi kwamba hii mechi ilikuwa bora kwako hutakaa ukaisahau?
Nafikiri sana sana mechi ya timu ya taifa tulicheza na Cameroon. Hiyo mechi nakumbuka ilikuwa ni qualify nafikiri ya World Cup, ila mwaka sina kumbukumbu vizuri. Tulicheza mechi ya kwanza hapa Dar es Salaam, tulitoa sare bila kufungana. Lakini tulivyoenda kwao kule pia tulikuwa tunahitaji sare tu ili tuweze qualify. Bahati nzuri ama mbaya tulifungwa 2-1. Na mimi unajua siku zote role model wangu alikuwa ni Samuel Eto'o. Sasa siku hiyo tunacheza, alafu nacheza against na yeye, na yeye ndo alifunga goli la kwanza, mimi nikasawazisha. Kikweli ni kitu ambacho nilikifurahia sana na ndo mechi ambayo ilibakia katika historia.
Ushasema huyo ndio alikuwa role model wako. Baada ya mechi nini kilifanyika kati yako na yeye?
Yeah, of course mechi ikishakuisha ina maana watu mnakuwa ni marafiki tena. Kwa hiyo tulienda tulipeana mikono, basi ikaishia.
Hakumwambia kitu chochote au yeye hakukwambia kitu chochote?
Yeye hawezi kuniambia chochote kwa sababu mimi ndo nilikuwa namfuatilia yeye. Nilimwambia kwamba mimi huwa nakufuatilia sana wewe namna unavyocheza na nimefurahi leo tumecheza pamoja, umefunga na mimi nimesawazisha kwa timu yangu, kwa hivyo nimefurahi, basi kaishia.
Hamkubadilishana jezi?
Hapana. Hapana.
Mrwanda, nataka unitajie kikosi chako bora cha muda wote.
Kwa kipindi cha ligi ya sasa ya zamani.
Kipindi chochote tu, yani changanya hata kama ni zamani unachanganya, ila kiwe kikosi cha wachezaji 11.
Kiukweli sana sana nitawapendelea tu watu ambao nimecheza nao kwa sababu
Hautaki kupendelea, nataka yani utaje kutokana na yani useme huyu yani hakika.
ubora wa mtu niseme kutoka timu nyingine ni labda kama tumekuwa tukicheza au tukikutana mara kwa mara, lakini wengi unakuta kama mlicheza mechi moja, baada ya hapo msikutane tena baada ya labda miezi mitatu minne. Kwa hiyo ubora wa mtu, na mimi na kitu kimoja, sina tabia ile ya kufuatilia mtu anafanya nini. Game ishakwisha, mimi nafanya kwangu. Lakini sana sana tunasema labda watu niliocheza nao nilikuwa naona bora, labda naweza kuzungumzia hivyo.
Hata hivyo wewe taja tu kikosi chako, yani hicho kitakuwa kikosi chako bora cha muda wote, ni kwamba hiki kikosi hata kikiingia pale mpira ukipigwa
Ndio. Sawa sawa.
matokeo yatapatikana tu.
Nitataja tu kikosi cha Simba ambacho tulikuwa nacho.
Kitaje tu hata hicho hicho.
Sawa, kipindi kile alikuwepo Nikaseje. Alafu kulia alikuwepo Nuchi, Said Swedi, kushoto alikuwepo Mzanzibari mmoja Sudi Abdi. Katikati pale kulikuwa na Victor, alafu na Pawasa kama sijakosea. Kulikuwa Matola, kulia kulikuwa Ulimboka, kushoto alikuwa anacheza marehemu Akilimali nakumbuka kipindi hicho. Alafu pale juu kulikuwa Kaniki na Gabriel. Alafu ya nafikiri ndio ilikuwa hivyo kama sijakosea.
Kwa hiyo umejitoa, wewe hicho kikosi unakaa benchi.
Mimi nijitoa kwa sababu kiukweli katika kikosi kama kile ni lazima tu niwe mkweli, ni watu ambao walikuwa na uwezo sana na ni kaka zangu ambao mimi nilikuwa nawafuatilia. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba labda mimi ningeweza kuonesha ubora zaidi yao kwa sababu wale walikuwa kama walimu wangu.
Pia kama Mrwanda wewe ni mchezaji na unaona unakutana na watu, yani kwa kizazi hiki cha sasa ni mchezaji gani unaona kabisa huyu mchezaji kidogo anafuata nyayo zako, hata kama sio zako, labda anasema huyu yani akipambana atakuwa yani atafika mbali zaidi.
Ya, wachezaji ni wengi ambao wengi unaona ni wazuri na wengi wanaonesha yani wanakuwa na malengo ya kufika mbali. Lakini sasa siwezi nikasema moja kwa moja kwamba fulani kwa sababu najua muda pia unaweza ukanihukumu. Wengi wanaweza kuwa na lengo zuri leo, lakini kesho kulingana na aina ya maisha anayoishi akapotea.
Hapana, lakini kwa neno lako nasema ni wewe, labda unasema labda huyu Mrwanda huyu Mrwanda ni mchezaji mzuri, kama atatuliza akili atafika sehemu fulani, ila kama atapotea atalewa sifa ataishia hapa hapa.
Ndio. Kwa sasa kuna kijana mmoja alitoka biashara, sijui anaitwa nani, yupo Yanga.
Dennis Nkane.
Nafikiri yule dogo nafikiri ana future nzuri kama watu watamsimamia vizuri. Ni kijana ambaye baadaye anaweza kuja kusaidia sana taifa letu kwa maana timu ya taifa. Lakini kuna Feitoto na yeye pia anaonekana pia yuko kwenye njia nzuri. Kwa hiyo ni kuwaombea tu wakati mwingine washauri wao pia wawashauri vizuri ili wasitoke katika mstari na misingi ya soka.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, kama mlivyomsikia fundi wa mpira ambaye hatarajii kustaafu leo wala kesho, kutokana na namna anavyopenda soka na naamini soka ndo maisha yake, na anapenda kuendelea kuwaonyesha, kuwafundisha vijana kwamba soka linatakiwa kucheza namna gani.